Unapoenda kulala
the same image comes back.
ndipo picha ile yote inarudi.
Now it starts to show me the unseen.
Sasa inaanza kunionyesha mambo ambayo siwezi kuyaona.
Then it shows, oh, it's Elia who took my book.
Ah, na kumbe ni ndugu Elia alichukua kitabu changu.
Oh, okay, sir.
Okay.
Because Brother Branham said, when you sleep, your outside consciousness
Kwa sababu ndugu Branham alisema unapolala ufahamu wako wa nje unazimika na ule wa ndani unawaka, unakuwa uhai.
gets off and the inner one comes on. Unaanza kukujulisha sasa. Unaanza kukujulisha. I think you have now the idea of where I'm going.
Amen.
You message believe.
Ninyi waaminio wa ujumbe,
You who despise dreams, I pity you.
ninyi mnaodharau ndoto, ninawahurumieni,
Kabisa.
I pity you.
Ndio.
ninawahurumieni.
Something you don't understand,
Jambo ambalo hamuelewi.
ask.
Oh, uliza, omba.
Dream is a big way
Ndoto ni njia kubwa
that God uses
ambayo Mungu hutumia
to communicate with you.
kuongea na wewe.
You don't have the gift of seeing vision.
Huna kipawa cha kuona maono,
You don't have the gift of hearing God's voice.
huna kipawa cha kusikiliza sauti ya Mungu, na unakataa ndoto.
And you refuse dream. So where will God contact you?
Kwa Mungu atakuwasiliana na wewe vipi?
Yes.
God bless you.
Amen.
Amina.
So God put that subconscious in you
Kwa Mungu ameweka huo ufahamu wa ndani moyoni mwako. Taarifa, mambo yanakuzunguka ambayo huwezi kuyaona, ni kwamba utakapoyaona
of the things around you that you cannot see. For you, when you see them, you must do something.
ili ufanye jambo fulani.
Amen. So you get where I'm going now.
Kwa sasa unajua na kuelekea, eh?
So many of your problems, the problem you are passing through right now,
Kwa hiyo shida zenu nyingi, mashida unayopitia sasa hivi, roho yako imekuwa ikikwambia na kukwambia na kukwambia na kukwambia na kukwambia,
your spirit has been telling, telling, and telling you, and telling you, until he now doesn't know what to do.
sasa haijui ifanye nini.
Right. Hiyo ni kweli. Amen. Ndugu alikuwa ananiambia, in your dream,
Katika ndoto yako.
I just gave you an example right now.
Niwapatie tu mfano.
Kwa nini mke wako hakutaki sasa hivi? Your spirit told you.